Mambo vipi?
E bwana, fresh kabisa.
Unaitwa nani?
E bwana, mimi naitwa Saidi Cheleani, natoka tawi la Mbagala lipo maeneo ya Kipati pale jipya kabisa la Simba Sports Club.
Fresh. E bwana, umekuja kuangalia watani wako wa jadi leo wamepata ushindi mnono, ushindi wa kufa mtu wa goli tatu. Kiwango cha wapinzani wako, watani wako wa jadi umekionaje?
Kwanza sijaja kuangalia Yanga.
Umekuja kuangalia nani?
Nilikuja kumpa sapoti Masauwile. Sababu nakumbuka siku ya Simba Day kuna vitu alivifanya na watu wote kwenye mtandao mliona.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuja kumpa sapoti Masaibule. Ila baadaye nikaja ningoja nikae niangalie game, ila maamuzi kaboa sana game la leo.
Kivipi ameboa mwamuzi?
Unaona anatoa penati kwamba penati anayotoa kwamba yani kwa wachezaji mpaka mashabiki hawajajua kama ile penati. Wanajua ile free kick mpira uende kule. Lakini kuja kutamaki ngoma kwa tuta wameshinda.
Kwani alikatiwa ndani yule mchezaji ama nje? Aliguswa ndani yule mpira uliosema umeshikwa.
Nazungumzia mpira ulisema umeshikwa. Mpira unasema umeshikwa kwa penati akashinda.
Okay, kiwango cha watani wako sasa unakionaje kiwango chao mpaka kufikia hii leo? Maana walianza na goli moja wakaja na goli mbili na leo goli la tatu. Unawazungumziaje kiwango chao? Wanaweza wakawanyang'anya ubingwa?
Kiwango cha Yanga sizungumzii leo. Nazungumzia toka msimu minne iliyopita. Wanaanzaga hivi hivi. Alafu mbele tunajuana. Yaani wanaanzaga hivi hivi. Alafu mbele tunajuana. Yaani hata wanasema vipi kwa maana mabingwa wa kihistoria. Kwa maana wanaangalia nyuma kwanza afu wanakuja huko mbele.
Kwa hiyo nataka kusema hili ni baskeli la miti.
Baskeli ya kunolia visu inapiga kelele afu iko hapo hapo.
Kwa hiyo nataka kusema ubingwa hawana.
Tukutane mwisho wa msimu. Tukutane mwisho wa msimu.
Bwana, asante sana. Twa nani?
Mimi naitwa Nancy.
Hongera kwa ushindi.
Asante.
Umeanza na 1-1, ikaja 2-2, ikaja 3-3. Mchezo unauzungumziaje wa leo?
Yaani mchezo mzuri sana, ila sijapenda yule mchezaji wa Ruvu Shooting aliposhika mpira akatolewa. Kwa hiyo pale sijapenda kwa sababu tulikuwa tunataka tuwafunge wakiwa kamili.
Kila mtu anasema hajapenda, ina maana si kadi nyekundu halali.
Ile kadi ni halali, lakini sisi tulikuwa tunataka tuwafunge wakiwa kamili. Hatutaki kuwafunga wakiwa kama makolo. Makolo ambao ni Simba ndio wana tabia sasa hivi mpaka mchezaji mmoja atolewe ndio washinde.
Uwezo sasa wa timu yako Young Africans unauonaje?
Uwezo wangu mzuri sana. Timu yangu inajiamini, inacheza vizuri. Ndio maana mimi nikija uwanjani najiamini. Najua kwamba nikiingia hapa kwa Mkapa lazima nitatoka kwa ushindi.
Na vipi kuhusu ubingwa sasa?
Ubingwa mpaka dakika hii, yani tunamaliza ligi kuu, hatufungwi mpaka tunachukua ubingwa wa ligi.
Pengine mnaweza mkatepeta hapo mechi za baadaye.
Hatuwezi. Alafu kingine nataka kusema kwamba sasa hivi type yetu sio Simba. Type yetu ni Liver. Tunamtaka Mo Salah aje hapa tumpambanishe na Faisal.
Ina maana Faisal ni zaidi ya Mo Salah.
Yaani katika East Africa, tulia we. Katika East Africa sasa hivi Faisal anaongoza.
Lakini Mo Salah si wa East Africa.
Yes, tunatambua kwamba Mo Salah sio East Africa, lakini alitokea Afrika. Na Faisal sasa hivi ndio anashika namba 1 katika Afrika.
Kwa hiyo unataka kusemaje kuhusiana na Mo Salah na Fei Toto?
Nataka kumwambia kwamba akistaafu pale alipo pale kwenye Liverpool akistaafu, anakuja mtoto mmoja ambaye sasa hivi anaitwa Faisal Salum Toto ambaye ndio atakayekuwa mbadala wa Mo Salah.
Salah. Kwa hiyo sasa Mo Salah mbadala wake ni amepatikana.
Amepatikana Faisal Salum Toto.
Ni nani? Una kipi cha kuambia sasa watani wako wa jadi?
Nataka kuambia watani wangu ambao ni makolo sasa hivi watulie, waangalie tu sasa hivi Yanga tunavyochukua ubingwa, yani tutakavyochukua ubingwa kwa raha, hatuchukui kwa huzuni kama wao.
Asante sana.
Yes.
E bwana, mambo vipi?
Fresh fresh.
E bwana, hongera kwa ushindi.
Asante, asante.
Mlianza na 1-1, mkaja 2-2, leo mmeshinda goli tatu. Siri ya mafanikio ya ushindi huu ni upi?
Siri ya mafanikio ni utulivu wa wachezaji, kwa sababu muda mrefu sana tulisema sisi tuna watu, na tulivyoona tumefungwa goli moja tukaamini sisi wenyewe. Hakuna shabiki ambaye alikuwa na mashaka na lile goli kwamba halitorudi. Tulijua goli litarudi na atakufa goli nyingi tu.
Pengine labda pengo la Khalid Aucho limeonekana leo.
Pengo la Khalid Aucho limeonekana, lakini sio sana. Lilionekana pale mwanzo, lakini katikati alikuonekana tena wakati mechi ikiendelea.
Pengine unawaambia nini sasa watani wako wa jadi?
Watani wangu kiukweli nawaambia, yoyote atakayekaa mbele, yoyote atakayekaa mbele, aje nani aje nani, Sisi tunapiga kuanzia goli tatu kuendelea.
Kwa hiyo kutoka kwenye moja, kutoka kwenye mbili, kutoka kwenye tatu, sasa ni kuendelea mwendelezo.
Kuendelea kutoka tatu kuendelea ndio mwendelezo wetu mpya wa leo.
Si upungufu wa Ruvu Shooting ndio mkapata nafasi ya kuweza kupata ushindi?
Hapana, hata mimi binafsi sikupenda yule mtu kupewa kadi nyekundu kwa sababu tulitaka tuwapige aliyakuwa wametimia, wako kamili.
Bwana, asante sana.
Okay.
Bwana mtazamaji wa Shingo TV show kama kawaida tayari mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Wanangush kwa maana ya Coast Union umemalizika kwa sare tasa bila ya kufungana. Ninaye shabiki wa Simba hapa. Baadhi ya mashabiki wa Simba wamekataa kuhojiwa. Tatizo ni nini? Tunaye hapa. Bwana, vipi mambo?
Safi vipi?
Safi, unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Justin Kasiupa aka Marafyale.
Bwana, kwa nini ilikuwa linapigwa debe la hatutaki kuhojiwa, hatutaki kuhojiwa? Tatizo pengine liko wapi?
Yaani tuseme tu wale mashabiki, baadhi ya mashabiki pale kuna chombo ambacho walikuwa hakitaki, kwa sababu wanasema kuna chombo fulani ambacho Haji Manara yeye tu kila akiona kiwanja chake cha kuzungumzia kuhusu Simba anaenda chombo fulani. Lakini pale sema hawajataka tu kukitaja. Lakini kilichoonekana pale ni uhuni, uhuni wa zamani.
Manara anahusiana nini na Simba kwa sasa?
Kama yani ujue sisi wabongo, asilimia kubwa wa wabongo mpira tunapenda timu. Ushansoma? Yani mtu anapenda Simba tu. Kwa sasa hivi Simba ushansoma. Mimi mwenyewe napenda Simba. Sasa hivi Simba bwana, tunachotakiwa tu tutulie. Timu yetu. Miaka minne mfululizo. Ushansoma. Leo ukimchukua Shomari Kapombe, ukimchukua Shabalala, hivi niambie mchezaji gani katika msimu tuliochukua ubingwa mara 4 alopumzika mechi tatu, hata mechi 4 tu. Wanacheza muda wote. Ushansoma. Kwa hiyo ina maana sasa hizi ukirudi kwamba unajua kuna muda mwingine unaweza kubishana, lakini Yanga sasa hizi wako vizuri mwanangu, mimi sikuongopei. Sasa hivi ukichukua Simba ile tulionao, ukaenda kuwashindanisha na Yanga ukasema utengeneze kikosi. Ushansoma. Labda Shabalala anaweza kaingia kwa Kibwana Shomari. Namba 2 Juma na Kapombe, uwezo kumweka Kapombe. Ushansoma. Ukirudi namba zile katikati zile unamuingiza Dickson labda na Onyango. Ukirudi katikati Aucho, saizi Simba sisi hatuna mchezaji ambaye anaweza kumweka Aucho bench. Kwa hiyo inatakiwa sasa hivi sisi Simba tutulie tu. Tutulie.
Kwa hiyo sasa hivi tena mnabwaga manyanga, mnawaachia tena watani wenu wa jadi.
Kubwaga manyanga, yani kwamba tuspaniki kwa sababu leo hii mechi ya ngapi? Ushansoma mechi ya ngapi leo Simba? Si mechi ya 4. Mechi ya 4 amepata pointi ngapi? Pointi 8. Sasa pointi 8 ni ndogo. Sema baadhi tujue sisi tatizo letu hata viongozi wenyewe wanashinikiza. Ujue kiongozi anapoaminisha tu Simba ikifanya vibaya, tunahujumiana, ndio haya tunaokuja nao hata mashabiki. Timu ikifanya vibaya pale wengine pale watu kibao pale. Wanasema sijui kuna watu wamepewa hela, hamna cha kupewa hela babu. Sasa hizi ligi ni ngumu. Ligi ngumu kutokana na Azam hela aloweka.